Waliokuchafua usiolewe, kuna siku wataambiwa fulani ndiye ana neema ya mtoto wako kupenya kwenye viwango vya baraka. Waliosema hayao hayao watashangaa imekuwa. Sema basi fire. Uko tayari ukamwone jemedari wa vita? Uko tayari ukamwone jemedari wa vita? Walitoka wachungaji wakatoka kushuhudia kilichotokea. Piga mbio hata kama unachekwa, uonekane mbele ya watu. Piga mbio uonekane mbele ya Yesu. Yupo waliokucheka na kudhihaki imani yako ndio watakaopeleka ripoti zako. Yule tuliyemtesa leo yuko viwango vya baraka. Huyu jamaa alipofika kwa Yesu, Yesu akatisha roho iliyokuwa inamtesa, akapata amani, akapata furaha, akapata afya, sura yake ikabadilika, mashetani wakamwachia, madeni yakamwachia, kila tatizo likamwachia. Maandiko yanasema waliokuwa wanajua ni mtu ambaye hafai ndio waliokimbiza ripoti kijijini, wakasema yule ambaye tunampitaga pale barabarani hafai, amekuwa mzuri, amepata akili yake. Naongea na watu watatu. Kuna watu wamekucheka, watapeleka ripoti yako mahali. Kuna watu mnapita leo, kuna mahali watu watatoa ripoti zako. Sema amen. Wachungaji wakaenda kutoa ripoti kijijini. Yule aliyekuwa amevamiwa na jeshi la pepo, ugonjwa, deni, uchafu, hana akili, amepata akili, ni msafi. Wakaogopa watu, waliogopa wote walioona waliokuwa chini walipomkuta akiwa chini, wakakuta ukiwa juu, watakukuta ukiwa juu. Nataka niseme kuna watu leo unaonekana hivi, haitamaliza mwaka, mtakuwa tofauti. Wakamkuta yule aliyekuwa fai anakaa juu ya jiwe, anazungumza na Yesu. Unaonaje siku moja utakaa na wakuu? Unaonaje siku moja nyumbani kwako watakuja wakuu? Unaonaje siku moja utakuwa kwenye level ambaye kila mtu atashangaa? Kabla hujafa utaweka historia hapa duniani. Kabla hujafa utabeba familia mamako. Kabla hujafa utakuwa mtu wa tofauti ambaye watu watakuja kuomba hekima kwako. Kabla hujafa mtoto wako ataweka historia, watasema hey, hatukudhani yule kijana wa mama fulani ndio sasa hivi amepangisha nyumba namna hii. Hatukutegemea ndio sasa hivi anabeba watoto wa mama yake. Hatukutegemea ndio sasa mama yake anaegemea kwake. Wazazi wake wanaegemea kwake. Natabiri, pokea, maana ni wewe huyo. Sema safari yangu inakuja. Sema sifi njiani. Ng'o. Vitu vilivyoharibika, mstari wa 17 hadi 19, anasema vitu vilivyoharibika, wakajua huyu jamaa amekutana na Yesu na vitu vyetu vimekwisha. Angalia mstari wa 18, walimsihi Yesu aondoke mipakani mwao. Sio mtu, hawana shida na mgonjwa, wana shida na Yesu aliyekaa mipakani. Maandiko yanasema Yesu alipomponya mtu huyu, wachungaji wakaenda wakapeleka ripoti kwamba kuna mtu ameponywa. Yule tuliyemzoea hayuko kwenye level ya kuzoeleka tena. Yule tuliyekuwa tunamtania hataniki tena. Yule tuliyemkanyaga chini hakanyagiki tena chini. Naona watu ambao wameshushwa watakwenda kuonekana mahali. Nyota yako ionekane magharibi, nyota ya mume wako ionekane Zanzibar, nyota yako ionekane leo, nyota yako ikaachiliwe. Maandiko yanasema walipokuja wakamkuta Yesu anaongea na yule mtu, wakaanza kugombana na Yesu. Hawana shida na mgonjwa, wana shida na Yesu ambaye yuko mipakani mwao. Maandiko yanasema wakamsihi aondoke kwenye mipaka yao. Nisikilize mwanangu, vita ulionayo Yesu atakapokutana na wewe, ndio maana unakuwa na vita, maana Yesu uliyemuingiza kwenye familia ndiye atakayekutana na madhabahu za kuzimu, na hawatakuacha, watatafuta kukuua wewe ili pia Yesu wako awe ameondoka au Yesu wako amekufa. Lakini habari njema niliyo nayo, wakiweza kumuua Yesu ndipo watakuua na wewe. Yesu niliyemleta hapa yuko ndani yako. Watafanya vita na wewe, watakutoa na ushujaa wa msalaba. Natamka, ng'ombe wa maziwa wataingia kwenye ardhi yako mpaka watadondoka na presha hapo. Yaani nakwambia watoto watakwenda, watasoma, hawatakuwa wamesoma bure, watarudi na mafanikio. Hata kama hawajasoma, ramani za kazi zitatokea mpaka watashika viuno. Nataka nitamke kinabii, kila uchawi unaharibika, maneno yao itakuwa zero. Walichokusemea, walichokuchafua navyo itakuwa juu ya vichwa vyao.
Shujaa, nitarudi kuchomeka bendera. Nachomeka pale getini, pa! Wataiona tu kuna kijani kimetokea juu. Vinafiki vinakaa juu ya mti fulani. Pale ni kwa nani? Na tutawapiga upofu. Kwa hiyo saa vitu vinaendelea hawaoni. So useme basi amina. Hawafanyaji? Hawaoni. Kwa hiyo unakuja siku moja unashangaa wanafiki waliokusemaga walitumiwa na shetani, wakatega ajali, wakakutegea miguu paralyze, wakategea unaamka asubuhi unaenda hivi, umekuja tu kwa Elisha unashangaa kesho mguu unakuwa kilia, kumbe kuna mtego umeteguliwa. Wametega mume wako aletwe akiwa marehemu, wanakuja kuangalia umekuja hapa, tumeomba, tumehubiri, mitego imeteguka. Wanaendelea hivi, Mama Nuru ana roho gani? Ana roho gani huyu dada ana roho ngumu, alafu unajua ni mchawi. Nuru ni mchawi. Usione tu anakimbia kimbia kwa Elisha. Wala hamna. Ukiona wanakuita hivyo, elewa wametupa makombora zikagonga mwamba. Naongea na watu watatu, makombora ya shetani yatarudi kuzimu. Sema yatagonga mwamba. Walitengeneza magonjwa, wanakukuta tu una afya. Waliharibu kazi, lakini mbona ukonje? Unacheka tu, maana furaha yao ni kusikia umenyong'onyea. Mwanangu, naomba usinyong'onyee mbele ya maadui. Na kati ya kitu nikwambia mwanangu, omba Mungu usionyeshe chozi mbele ya adui. Hata kama unapita wapi, ukikutana nao cheka. Mwambie sina shida, niko vizuri. Ukienda kule, sema la kwetu limetimia. Ongeza. Mwanangu, hata kama unapita wapi, usimuonyeshe adui chozi. Futa machozi, kauka. Mungu wako hajafa, yuko njiani. Habari njema niliyo nayo, tunaye Mungu ambaye ana nguvu kuliko vitu vyote. Sema Mungu wetu yuko njiani. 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 Sema naenda mbele. Ndio maana mtu akiwa kawaida hana Yesu, hakuna vita. Ukiona unapigwa vita, kuna uliye naye ambaye ndio tishio. Hivyo wanatafuta wa kuachanisha na huyo. Niliwahi kusikia hivi. Niliwahi kusikia mtu mmoja akisema hivi. Mtu aliokoka, baada ya kuokoka akasimama vizuri akaharibu vitu vya watu. Na kulikuwa na walevi mitaani na watu ambao wanamzunguka. Wakasema, haya, atashinda kweli huyu? Atashinda kweli? Mmoja akasema akishinda na mimi naokoka. Akifaulu tu na mimi naokoka. Mwezi wa akasema tunamtabiria. Wako watatu, walikuwa watatu. Wakasema wakifaulu kwenye wokovu, wakasonga mbele, wakawa watumishi wa Mungu, na mimi naokoka. Mwanangu, kwenye mapito yako kuna watu wanasubiri ushindi. Yaani kuna watu kwa cha ajabu tena wakikutana na huyo mtu aliyekwambia wewe umepotea. Yaani wao wao wanamwangalia, alafu wao wao wanamvunja moyo. Wewe umepotea, unaenda kwa ulokole kufanya nini? Nye, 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 nye. Bado tunapiga pombe, njoo tupige. Si unaona hapo umecha, njoo huku. Shetani anakuvuta. Mmoja akasema ni kweli. Sasa wewe utanunulia bia? Wewe. Haya. Onja. Akipewa sasa. Tulisema mna kitu hapa. Sio. Jamaa lakini usiniseme, usiniseme. Sasa hicho kitu kishafanya hivyo huwa ikusemi, utajisema mwenyewe. Maana taratibu tu unashangaa mwenyewe umerudi huko. Mwisho walipoona kabisa amezama, anambia wewe, nilikuwa tunakuangalia kama utasimama hata kule kwenye ile madhabahu tukufuate, kumbe na wewe ni hewa. Ulikuwa unaenda tu kudipu. Mbona fulani ana fight? Mimi namfuata fulani. Na kweli wengine wakaokoka, yeye akabaki mtaani, kurudi aibu. Kumbe kwenye mapito yako hata watakusemaje, komaa. Maana ukishashinda wengi wataokoka kupitia wewe. Hata kwenye safari yako ya utafutaji wa maisha, wako wanaokufuatilia. Tuone Raheli atafika wapi, tuone Justina atafika wapi, tuone maana anasema na Mungu. Wacha tutegemee waganga. Nakwambia vya waganga vina mwisho. Nakwambia vikigeuka vitakutafuna. Vya Mungu wetu havina majuto. Mungu akija kuachilia analipa miaka yote ambayo umepoteza. Sema leo hakuna atakayenizuia. Mwambie piga, mwambie mwenzako piga mbio. Elekea kwenye hatima yako. Elekea. Ukilala hivi beba ndoto. Ukiamka hivi beba ndoto. Asubuhi pakikucha sema asante Mungu kwa sababu ya Malaika wanaoleta baraka wananifikisha kwenye hatima yangu. Sijui nitafikaje, ila najua nitafika. Kifika jioni, asante Mungu kwa ulinzi, najua hatima yangu inashughulikiwa usiku wa manane.